Hatua za kuchukua ili kupata hati miliki au title deed maeneo ya mjini. Hatua ya kwanza ni eneo husika lazima liwe limetangazwa kuendelezwa kimipango miji au planning areas. Hatua ya pili, eneo liwe limeandaliwa michoro ya mipango miji na kusajiliwa wizarani. Hatua ya tatu, eneo liwe limepimwa na kufuata mchoro wa mpango mji uliopo na kupata usajili wa ramani hiyo ya upimaji wizarani. Hatua ya nne, baada ya hapo taratibu za kuomba kumilikishwa kiwanja au eneo lako zitafuata kwa kujaza fomu ya maombi ya kiwanja, land form namba 19. Kisha ukishakubaliwa maombi ya kupata kiwanja, utatakiwa kulipia gharama ya kiwanja, plot price, ambayo itategemeana na ukubwa wa matumizi ya kiwanja. Hatua ya sita, baada ya kulipia kiwanja utaandikiwa nyaraka ya ankara ya malipo ya gharama za hati au title costs katika kiwanja chako. Gharama hizi ni pamoja na A, premium fee, hii itatozwa asilimia 7.5 ya thamani ya kiwanja au land value. B, registration fee, hii itatozwa asilimia 20 ya kodi ya ardhi ya mwaka, annual land rent. Mfano kodi ya mwaka ya kiwanja ni 20,000, RF 20,000 mara 0.2 ambayo ni shilingi 4,000. Hizo ndizo hatua za kufuata ili kupata umiliki wa kiwanja au hati miliki ya kiwanja. Naamini umependa video hii, basi bonyeza kitufe cha like, na unapenda na mwingine ajifunze, uwe sio mchoyo, bonyeza kitufe cha share. Vile vile unahitaji usipitwe na kile video ambacho tunapost katika channel yetu, bonyeza kitufe cha subscribe pamoja na alama ya kengele. Una swali, maoni, ushauri, andika sehemu ya comment au tuma kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana.